Sana ndugu mtazamaji wa MBS TV popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba kabisa wewe ni mzima wa afya. Anaongea mbele ya kamera naitwa Bernard Mone Pelelo, nyuma ya kamera ni Dani Pro ambaye anasababisha nipate kuonekana siku ya leo. Ndugu mtazamaji, natumaini ulienda kusherekea vema uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 30 mwezi huu wa sita mwaka wa 2023. Lakini hivyo hatuchoki ndugu mtazamaji wetu, tumejikita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarafani Fizi katika mji wa Baraka, na tukatoka moja kwa moja kujielekeza katika kijiji cha Kalongwe ili kuja kwa kushiriki pamoja na ndugu ambao walikwenda kupata hospitali ambayo ilikwenda kuwekwa na ndugu ambaye anapatikana hapo Marekani, na hivyo utakwenda kujionea mengi katika hospitali hii na uzinduzi huu. Ndugu mtazamaji, kuna matukio mengi ambayo yalikwenda kupitika hapa, maana kuna waalikwa walialikwa, kuna makanisa yalialikwa, hivyo hivyo wakuu viongozi wa serikali, bila kusaulika wakuu ambao wanaangalia mambo ya siasa, wote walikuwepo. Ndugu mtazamaji, hacha nikwambie tu karibu sana uone matukio haya mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni mambo mazuri na MBS TV haijawahi kukuangusha na haitowahi kukuangusha hata siku moja.
Wako wananisumbua sana.
Najua tunafika mwisho na mwanzo wa ufunguzi wa hospitali yetu. Kwa sasa tunaenda kukata riba. Kukata riba ni kuonyesha alama ya kwamba kuanzia leo milango iko wazi kwa matunzo yoyote yale. Tunazidi tena kukaribisha wandugu walioko eneo mbalimbali na kuwapasha habari kwamba kuanzia leo tumefungua hospitali Ehungwe. Tunaenda kufungua hospitali. Basi tunaomba kiongozi atufungulie ndani tukachunguze tukana mambo gani ambayo tumeandaliwa na mwananchi Ehungwe hospitali.
Baba Aje, tunakukaribisha kwa kwenda kufungua milango ya Centre Hospitalier Ehungwe.
Ya ndugu mtazamaji wa MBS TV, mbele yangu kama gesi unavyoona tuko pamoja na mganga ambaye kabisa amevalia vitu vyeupe hapa, naye atakuja kujitambulisha jina lake ili nisiwe msemaji sana. Kwanza, jambo kiongozi,
Jambo sana mtangazaji.
ungejitambulisha kwanza jina lako alafu tuambie kazi gani unafanya.
Kwa majina naitwa Aksanti Chiregereza Jacques. Kazi ambayo nafanya, nafaa kazi saa munganga, inamaanisha niko munganga, na kazi ya kinganga inatofautiana.
Ndio.
Kuisema mu Kiswahili siwe ila tunazoea kuita wa dokta,
Wa dokta. Ba dokter.
ba dokter mu lugha ya Kimombo.
Ndio. Umechaguliwa kuwa dokta mkuu zaidi katika hospitali hii ambayo imekwenda kuzinduliwa leo. Labda wewe una mtazamo gani wa hospitali hii na sijui matumizi yatakuwa vipi hapa kwenye hii hospitali ya Ehungwe ambayo imekwenda kufunguliwa leo tarehe 1?
Tunashukuru kwa ulizo hilo. Kuhusu mtazamo ambao mimi ninao kuelekea hospitali yetu hii. Nasema kwanza mtazamo wangu wa kwanza inaonekana kwa watu wote, sio kwangu mimi binafsi, kwa watu wote kuwa hospitali yetu hii ni nzuri. Mahali ambapo ilipo ni mahali ambapo kunapaswa kuwa hospitali kama na hii. Nasema mtazamo wangu ni nzuri, fasi ni nzuri, bingine tutaendelesha kufanya kazi kama ipasavyo.
Ilikuja kuonekana kwamba wewe umetoka Bukavu, ni safari ndefu sana, karibia kilomita 200 na ufike hapa gisi unakuja kupatikana. Kule kuna mahospitali mengi mazuri, tukiangalia kuna Panzi, lakini umekuja kutumika kwenye vijiji kama hivi ambavyo vinapatikana ndani ya tarafa la Fizi, Kalongwe. Labda umejisikiaje wewe kuja kufanya kazi kwenye kijiji cha Kalongwe, kuacha mjini kuja kufanya kazi hapa?
Kwa wito wetu ambao tunao sisi waganga, Sio ule wa kutumika katika muji tu, ila ni wa kutumika duniani popote. Kwetu kazi yetu ni msaada, tunapaswa wasaidia watu wote, sio wale ambao wanaishi tu huko mjini, ila watu ambao wanaishi pia huko vijijini wana haki ya kupata matibabu, wana haki ya kusaidiwa kiafya. Ndio hilo wito wetu ni kutumika kila fasi ili watu wasaidiwe kiafya.
Lakini kuna wengine wanasema kuwa kuna utofauti mkubwa sana wa watu ambao wanaishi mjini na watu ambao wanaishi kijijini. Watu wa kijijini waga wana tabia ambazo ni za kuchafua mtu, labda kukutusi, kukudharau, kuweka fujo kwenye hospitali, mambo kama na hayo. Upande wako sijui utakubaliana nayo vipi kiupande wako?
Kikamilifu gisi unasema kuna tofauti kati ya watu ambao wanaishi mjini na watu ambao wanaishi kijijini, ila tofauti hilo ni kufatana na hali ya mtu.
Mjini?
Kuna mtu ambaye anaishi huko mjini lakini hali yake ya kukua anaishi sawa mwenye iko vijijini, na kuna watu pia ambao wako kijijini lakini hali yao ya kuishi inazidi hata wale ambao wako mjini huko.
Kijijini. Yeah. Yeah. Mjini. Yeah.
Kwa ulizo la kuhusu namna gani mimi mwenyewe ndachukua mambo hayo, ni kuanza kusema kama inalomba tuelimishe, tuelimishane na tuelimishe pia zaidi.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anaweza kufanya tendo fulani, labda ni kwa kustolijua, liwe mbaya au lema, ni kustolijua, lakini kama anafunzwa, anaelezwa nini au kipi ambacho kinapaswa fanyika, atakifanya. Bo, tunawazia kitafanyika kama inawezekana.
Yeah.
Kwa watu ambao wengine wana tabia hizo kama mbaya, sisi hospital hatuwezi kuhusika na watu hao, kuna wahusika wa mambo hayo.
Yeah. Na kwa mwisho tumalizie kwenye MBC TV. Wengi ambao wanafanya kazi kama hizi huku ni watu ambao wanapatikana Ulaya, na aliyefanya hospitali hii ni mmoja kati ya vijana ambao wanapatikana pale Ulaya. Labda unaweza kuwa na neno gani ya kuambia wengine ambao wana moyo zaidi ambao umezubaa kutokufanya kazi kama hizi za maendeleo katika vijiji vya kwao?
Ya kwanza ni kusema tunayo moyo wa shukrani kwa yule ambaye aliwaza kufanya mambo ya maendeleo hapa kijijini, ijapokuwa yeye anaishi huko Ulaya ambako tunasema mambo ya miji au vijiji huko kunazidi inasemekana, ila yeye kwa moyo wake amesema nawasaidia pia watu wa kijiji changu ambako nilikozaliwa wawe pia na hospital huko kwao kwetu, sasa kwenye yeye aliyezaliwa.
Yeah. Yeah.
Hapa ni moyo kwanza wa shukrani kwa wale ambao bado hawayawaza, hawajawahi kuwaza au kupata mawazo kama na haya, ni kuwaita, kuwakumbusha pia nao pia waendelee, waunge mwenzao mkono, wafanye yaliyo zaidi ya haya.
Yeah.
Tuna mambo mbalimbali ya kufanya katika vijiji vyetu, au pia na waita antuka, ni msisimuo kwao, nao pia waangalie mfano ya mwenzao wafanye ya zaidi.
Yeah. Basi mimi nitakuwa sina la ziada kwako, acha tu nikwambie nitakuwa wa kwanza ukuje kunipiga shindano, na mimi nijisifu nimepigwa shindano na Dr. Jack kutoka Bukavu.
Sisi uwepo wetu hapa ni kuchunga au kutibu wagonjwa. Ikionekana uko mgonjwa utatibiwa, hatuna ubaguzi.
Asante sana, asante. Haya, kila laheri na kazi njema pia MBC TV nakutakia kazi njema.
Tuwashukuru, sisi ndio tunawashukuru zaidi.
Asante. Ndugu mtazamaji, raia ni wengi na wanafuraha sana wakaaji wa Kalongwe kupata hospitali hii, maana watu walikuwa wanakufa wengi wakienda Fizi, wakienda Baraka, wanarudisha maiti. Lakini tuna mama mwingine hapa naye hakutaka kuficha furaha yake, naye atakwenda kusema, lakini tutakwenda kusema katika lugha ya Kibembe, maana unajua Wabembe ni wengi, nao wana haja ya kusikia zaidi sana Kibembe, na tutajiforce ndugu mtazamaji, ili tuone kama tutaweza na sisi kuongea Kibembe. Ma ole pili.
Nashukuru sana wabetwipata hopitari tobile moeta toleano to ayatanga toleano to ayefizi yaani bechu tushimwanga yamanga nalomba kaobe watu etela eto ya muhimu ya furaha sana. Twashukuru manga sana longe tona furaha Zaidi ya zana.
Namanga na zaidi na enge bamotenda nibo bino mubile mumuenda bana iya nabo hopitali beni nalobo ulo vile vile labda bamanga bamuonda bamanye bibilo mbaka mumotenda mubile mumusakano mwae Fizi mubile mumusakano mwae balaa bibile byalonda manga sasa mubile nangela beni ya ija bana hopitali bato basoshi bitwete bibi.
Ndiyo betu lomo tobile mo eta toso oya bala usafiri wabe walwania lomo to olengela bana ba welengela lomo wa osatatike isafiri wa eta bile yolangela mwana wangela kinanga waete kidogo ya uwezo wa aye na bana wa aye lobelo ayo ukimbile olyo pitari Mungu asaidie lomo mwana aone na lomo mwana awe. Lakini twashukuru sana bino lunu suku hopitali yao la hano tona furaha manga longe manga sana.
Katango pika kwanza keke kwanza. Sawa, twashukuru sana. Amama tole naonge mzee ano kabisa ale ano. Amzee kacha ono tenda omubochi waveni.
Longivoni.
Langibone obonge wamone ano au uzinduzi wenu hospitali. Labda bonge unaba unatenda ilo mbakalo wenu hospitali.
Ine naswakilwa manga mwingine hopitali. Tosile mwange asana. Tososhe nanu ya Fizi iosa moto. Wayo la longo mwale ati abo telengela. Muso alela ola musina mwana. Na bino to na furaha manga twaswakila betu bakaji balongo na bange batu bose asante amanga.
Na mto wa ano ale wa mto wa etabino ale Bulaya na ano yabo alongwe. Unambwela vile.
Walongo ono bolaya.
Uno atengeneze no hospitali uno.
Ono atengeneza hospitali twasakilwa nake sana. Ato eteli kambo ngeli. Mwakole manga wa eke na betu tole naswakilwa imo ya manga sana.
Bino namona toshi welonge bala.
Bo pesi tosie balata tosie Fizi etile bana alongo. Mwakole manga twasakilwa manga. Ali ne longivoni.
Katango pika kwanza keki. Niko bana onda keke manga.
Akeke.
Jambo?
Jambo sana.
Jitambulishe.
Mimi naitwa kwa majina ni Bilombele Fidele Rafael.
Bilombele Rafael, wewe na wewe tumekukuta hapa kwenye uzinduzi wa hospital hii ambayo imezinduliwa hapa Kalongwe. Labda unaweza kutuambia nini zaidi na wewe ni nani katika uzinduzi huu na unasimamia nini?
Asante sana, nashukuru kwa swali. Hii tuko hapa ni kwa mzinduo wa Centre Hospitalier Eungwe. Hii Centre Hospitalier Eungwe imezaliwa na Fondation Eungwe. Manake mimi kama vile coordinateur wa Fondation Eungwe ambayo tumejenga centre hii na mpaka pale tumefika kwenye uzinduzi siku ya leo tariki 1 mwezi wa 7.
Lakini tunakuja kuona kwamba ni majina yanafanana, Fondation Eungwe Hospital Eungwe. Labda Eungwe watu wangependa kuelewa zaidi Eungwe ni nini? Au je ni mtu au ni jina la ukoo la familia, vitu kama hivyo?
Eungwe ni mtu kama vile directeur wa Fondation Eungwe. Hii inaitwa Centre Hospitalier Eungwe ni juu imezaliwa na Fondation Eungwe. Sasa muniaba ya sante, kwa hali ya sante ndio maana tuliita Centre Hospitalier Eungwe, lakini ile Eungwe ni jina ya mtu kama vile directeur wa Fondation.
Na watu wanajiuliza mliacha vijiji vingine Katanga, Sebele, Lulimba, popote pale tarafani Fizi mumeacha, lakini mkachagua katika kijiji ambacho kilikuwa kinabainiwa zaidi sana mambo ya wizi, mkakuja kuweka hospitali hii hapa maeneo ambayo inaitwa Kalongwe. Labda ni kitu gani mmevizia hapa Kalongwe?
Bo, hapa Kalongwe tumejikuta kama unajua, tukiangalia kutoka hapa Kalongwe na Fizi ni mbali sana, na kutoka hapa Kalongwe na Malinde ni mbali sana. Unaona, kwa hiyo tunakiangalia distance ya kutoka Fizi mpaka Malinde, vijiji vingi sana vina hospitali. Ndio kwa maana tumeona lazima ikae hapa katikati isaidia hizi vijiji karibu ambazo ziko hapa karibu. Unaona. Sasa na tena kingine tunakia kujikuta kama president fondateur wetu hapa njo kwao. Kwa hiyo kriteria ikafika kusema hivi ni katikati na tena ni kwao, acha basi kae kwao.
Na kuna wale ambao sasa hivi wamekataa kujenga kwao, na ni kitu ambacho nimekwenda kukisikia kutoka kwako kwamba amejenga hapa, isitoshe tena ni kwao na kuleta maendeleo hapa na kuona ni umbali ambao watu walikuwa nao kutoka hapa kwenda Fizi, kutoka hapa kwenda Baraka ilikuwa ni mbali zaidi. Lakini kwa sababu ni kwao na kaleta maendeleo kwao, labda watu ambao wanakwenda walipokeaje hospitali hii kwanza, kwa watu ambao wanaishi Marekani na watu ambao wanaishi hapa DRC tarafani Fizi katika kijiji cha Kalongwe?
Bo, unajua Waswahili walisema msahau kwao ni mtumwa. Na unajua hao ndugu zetu ambao wako huko nje, ndio wanaishi huko nje, wana maisha mazuri kidogo tofauti na sisi huku. Lakini hawa hawatakuja huku, ni wanajengea wa ndugu zao, wa kaka zao, wa mama zao. Kwa hiyo wanakumbuka huku nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Huku ndio kuna vitofu vyao. Vitofu vyao haiko Ulaya wala wapi hapana, lakini huku ndio kuna vitofu vyao. Na ndio kwa maana amejisikia huyu kujenga huku. Na vile vile ningeomba kwa wengine ambao wako ugenini, hata na wale ambao wako hapa, wafanye maendeleo. Wizi inatokana na hali nafasi fulani ambapo hakuna makazi, hakuna maendeleo, ndio wizi unakuja. Lakini kwa ile nafasi kama kuna kuja maendeleo, wizi utapunguka. Kila mtu atatumika, kila mtu atafanya, atajishughulisha na kazi yake, na wizi utapunguka wala ubandia.
Baada ya hapa, watazamaji wetu wa MBC pamoja na raia wote ambao watakwenda kututazama siku ya leo wategemee nini baada ya hospitali hii? Kuna kipi kingine kinakuja?
Ndio hapa tumezaa kwanza hospitali, vile vile tena tuko na projet ya radio, ni lazima tujenge radio. Na hii Fondation Ehungwe iko na madepartement mbalimbali, kilimo na ufugaji. Kwa hiyo tutaangalia hipi tutaanza sasa, kisha hii hospitali kuisha hivi tumemaliza na tumezindua, ni lazima tuanze ingine departement juu ya maendeleo.
Una ujumbe gani kwa mwisho?
Basi ni kushukuru tu watu wote ambao tumealika hapa wamefika, wakuu viongozi wa serikali na wengine. Basi tunawashukuru hivi wamekubali wito wetu, na tunashukuru sana tena sana president wetu, directeur wetu wa Fondation Ehungwe anaitwa kwa majina ya Jonathan Ehungwe Wilonja, yaani yeye ndiye mwanzilishi wa fondation hii. Kwa maana tunamsapoti sana na tunamshukuru kusema basi aendelee na moyo wa hivi.
Basi na sisi MBC TV tunawaambia tunashukuru pia, msiwe ya kwanza kualika MBC TV, iwe maradufu kualika MBC TV ili iendelee kuwapatia habari kamili zaidi. Labda jambo hilo unasema nini kwa MBC TV?
Asante, tunasema asante kwa niaba ya TV hii, kwani inatusaidia kupeperusha habari, inatusaidia kupeperusha video mbalimbali. Unajua hivi tunasikilika popote na tunaonekana popote ulimwenguni. Hapo tunashukuru sana kwa niaba ni maendeleo, na tungeomba tu wazidi, hata kama mna mambo fulani fulani, mapare fulani fulani ambayo mnazikosa, lazima tungeomba hata watu wa moyo mzuri waje wawasaidie kwa niaba muendeleshe kazi.
Asante, natumaini tutapata mengi kupitia Fondation Ehungwe. Tunakushukuru sana na kazi njema.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa MBC TV, umefika muda sasa wa kusikiliza viongozi mbalimbali kwa kina zaidi, na hapa tuko na kiongozi wa kwanza ambaye tutakwenda kuongea naye. Atuambie zaidi kwa mtazamo wake kwa haya ambayo tulikwenda kuyaona siku ya leo. Kiongozi, jambo.
Jambo,
Labda ungejitambulisha kwanza kwenye MBC TV yetu.
mimi naitwa kwa jina la Mwami Tembele Ngoya Ngoya, chef de groupement Batombwe.
Umekuja kuonekana na wewe kwenye uzinduzi huu wa hospital ambao umekwenda kuzinduliwa leo tarehe 1 hapa Kalongwe. Labda wewe kama vile kiongozi unaweza kuwa na mtazamo gani zaidi?
Mimi ni shuti ninawajibika kukutanyika kwenye uzinduzi huu, kwa maana kilichofanyika hapa ni kwa ajili ya manufaa ya watoto wote wa tarafa la Fizi, hususan watoto wa groupement ya Watombwe. Na najua jengo kama la hospitali, mtu anajitoa kufanya hospitali ni kazi kuu sana, na ni mtu ambaye anawafalia watu wote pasipo mtengano, na ndio maana nimewajibika kuhudhuria na kuzindua hadi kwa furaha kubwa sana kabisa.
Na inaonekana kuwa wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao unaalikwa zaidi kwenye mambo kama na haya, na sio mara ya kwanza umezindua hospitali hii. Hivyo hivyo ulikuwa umeweka jiwe la msingi kwa soko hapa Kalongwe. Labda una jambo gani la kuambia raia kufuatana na jambo hili kwenye TV yetu?
Mimi jambo la kuambia taifa la Fizi na hususani watoto wa Kibembe ambao wapo ndani ya Fizi na nje ya Fizi yote mzima, ningependelea vijana tungepata vijana hata 100 kama hao, nadhani Fizi ingebadilika kwa kimawazo. Kwa maana vijana hao wanafikiria mji kabisa, sio kwamba ameenda Ulaya tu wajiachilie. Wanafanya vitu vya kuonyesha kwamba wanataka kwao kabisa. Ninaomba kwa taifa lote la Fizi, kila ambaye anajisi ana nusu ya uwezo kidogo, asisahau nyumbani kwa alipotoka. Mara wakati wanamshangaa watu wapo Ulaya, akitaka msaidie mtu kitu hapa anakuambia toka hapa nenda kambini Nyarugusu ndio tukuje kusaidia. Toka hapa nenda Kigoma. Na sababu kwamba kile kilichokuwa Kigoma na hapa kinaweza kufanyika na kikao. Hicho kinatupatia vile mshangao. Mshangao mkuu kabisa huo. Lakini kwa kijana huyo ambao anaitwa Ehungwe amejitoa kutuletea radio hapa na tushaizindua hivyo hivyo, yaishafika, vyombo vyote viko hapa tayari. Amemaliza hospitali ile tumezindua. Kuanzia sasa kwa muda kama huo tunataka kuarifu taarifa sasa taifa lote la Fizi kwamba katika groupement ya Batombo village ya Kalongwe kumezinduliwa hospitali kubwa ambayo ni matibabu makuu na vingine vitakuja baadaye kadiri ya maendeleo tutakayoendeleza. Kumbe tusiachilie, tunaomba tufuatilie, tupiganishie na tuipe hospitali yetu nguvu. Magonjwa mbalimbali yanatibiwa hapa kwa bei nafuu.
Na kuna jambo ambalo linakwenda kutokea lililozungumziwa kwa kina zaidi, na wewe ndo unaweza kulikomesha jambo hili, kwamba kuna ripotiwa mambo ya wizi katika kijiji cha Kalongwe, na ndio maana unakuta vitu haviendelei zaidi katika kijiji hichi. Labda unaweza kuzungumza nini kwa watu ambao wanakuwa na maoni mabaya kufatana na kijiji hichi cha Kalongwe?
Najua kwamba tendo kuona hospitali, mtu ambaye anaenda kuiba hospitali na maana mtu ana laana kubwa sana. Lakini tunaweza kuomesha vitendo kama hivi visisikilike. Vilaaniwe kabisa vitendo kama hivyo. Wafanye mizahabu nyingine yote, lakini wasije wakaweka ulevi wao katika hospitali. Kwa maana sisi tumeweka macho na akili zote hapa. Atakayesikilika tutafuatilia kwa makini, hatutamsamea kabisa, hatutamsamea mtu ambaye anafanya kitendo kama hicho.
Neno la mwisho kwa diaspora ambayo inakwenda kukutazama muda kama na huu.
Ninataka kuwajulia diaspora wote watukue mfano kwa ndugu Ehungwe ambaye anachokitenda hapa. Maana kuna watu ambao wanasikia kijiji Kalongwe wanafikiria labda mji mmoja mkuu, wakiona jengo watafikiria labda mji mkuu sana, lakini ni sehemu mbali kabisa na taarifa za Fizi. Si mtu ajabu sana, lakini mtu mwenyewe anaweza kainua kuwa na kukaonekana kuwa jengo. Kwa leo naweza kupatia mfano, tunaenda Panzi, basi Panzi ni mji wa hatari kwa matunzo. Na ni sehemu kama hizi, lakini wenye kwa walipata kuinua na wakainua. Kwa hiyo ambao kwa pembezoni wafanye jitihada, wanajenga manyumbani kwao na kuonyesha vitu vyenye thamani kwao. Wasifikirie tu kutoa watu nendeni vile, nendeni Baraka kaeni. Kama kwenu ni kafura, lazima fanya kitu pale kwenu ambacho kitaonyesha kwa pale ni kwenu na kuwainua. Ndio maana baadhi ya watu wengi wanapokufa na sisi hata kufika manyumbani kwao kwenda kuzikiwa kwao, kwa maana maiti zao zinabaki chini ya miti, hakuna majengo.
Acha tuseme tu shukrani na natumaini kabisa muda kama na huu ni muda wa mambo mengi, na nakutakia kwanza sikukuu mpya ya ambayo ilikwenda kutokea hiyo jana tarehe 30 mwezi wa 6 kusherehekea uhuru wa nchi.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, acha nikwambie katika sherehe hakukosi wafanya siasa. Na mbele yangu tuna mfanya siasa ambaye atakuja kujitambulisha naye. Tumekutana naye katika uzinduzi huu wa hospitali hii ya Ehungwe ambayo imekwenda kufanywa hapa katika kijiji cha Kalongwe. Kiongozi, jambo.
Jambo ndugu mtangazaji, na kupitia wewe na salimu wasikilizaji wa redio yako.
Hii ni MBC TV na wanatuona siku ya leo, na nimekuona katika sherehe hii kabisa ukivalia kitambaa cha rais wa nchi kwenye kifua chako na imeshuka mpaka kwenye tumbo yako, kwa upendo na heshima kuona jinsi unavyompenda rais. Lakini tungetaka tupate kujua jina lako na wewe ni mfanya siasa kupitia ngazi gani?
Mimi naitwa Makambo Juma Intelligent katika wazifa ya siasa ya UDPS chama tawala. Mimi ni msemaji wa chama.
Wewe ni msemaji wa chama, lakini tumekuja kukukuta katika uzinduzi wa hospitali hii ambayo imekwenda kuzinduliwa hapa Kalongwe. Labda zumuni ilikuwa ni nini zaidi?
Kwanza ni kuja kuparticiper ku hii evenement ambapo mwenzetu ni camarade soit combattant Jonathan Ehungwe ambaye ni initiateur wa hii projet ambayo iko hapa ya centre hospitalier ya hapa Kalongwe. Amefanya kila liwezekanalo awakilishe chama chake, na ni sababu kubwa leo niko hapa.
Na kwa kadiri gisi uliona hii kazi ambayo alikwenda kuifanya, una neno gani kwake?
No, mimi sina neno ambayo naweza mwambia, bali ni kitu ambacho nitaambia wasikilizaji na watazamaji wa redio yako.
Waone ya kwamba gisi Felix Tshisekedi anavyoifanya na gisi watu wa chama chake wanavyoifanya, maanake ni watu ambao kuna ideologie moja ya kutumikia raia. Felix kama vile rais anatumikia raia kwa ngazi yake, na hata wakombata mahali popote walipo wanasonje kutumikia raia. Kwangu mimi sioni kigeni, bali naambia wasikilizaji waone kwamba chama ambacho kiko na haki na ideolojia kutumikia nchi ni UDPS.
Na ulienda kutoa maneno mazito pale ambayo kila mtu alikubali na kusema kwamba ni ukweli ambao unakwenda kuzungumza, na pia ulitoa zawadi kupitia chama cha UDPS kusema kwamba wazazi ambao watakuwa wa kwanza au mmoja au wa pili, yani wawili ndio ulienda kuwazungumzia pale kwamba UDPS itawalipia. Labda jambo hilo tungetaka katika TV yetu uizungumze pia, labda watu waliona ni uongo, na wale ambao watakwenda kujifungua labda wategemee nini kwa wale ambao watabahatika.
Kitu ambacho nitaambia watazamaji wa redio yako ni kwamba affaire ya soin primaire kwetu sisi tunaona ni deni ambayo tunahitaji wakongomani wakuwe wanazaa kwa bure, lakini kulingana na mambo ambayo tuliyoyakutana nayo, pandemi ya COVID-19 ambayo imetusumbua, hivyo hivyo insecurity ambayo iko West ambao rais halali, na pamoja na hivyo inabidi tuoneshe nia ya kusema ya kwamba tunahitaji tutimize ndoto yetu, na ndio maana tumesema kwamba wakati hivi inapofunguliwa hii centre hospitalier hapa Kalongwe, wamama wajawazito ambao watakaobahatika kuzaa wawili wa kwanza kwanza, chama cha UDPS na kupitia mshauri wa rais Maître Jean-Jacques Elakano amesema inabidi awasaidie ile frais ya hospitali, na ndio maana tumesema kwamba chama kama vile baba, lakini atakayetoa zile pesa ni mshauri wa rais Maître Jean-Jacques Elakano.
Na sasa hivi mnajikita kabisa ukingoni wa kwenda kuingia katika maandalizi ya uchaguzi ambao ni Desemba hapa, labda una wito gani?
Mimi nawatia wakongomani atemwe, natia wakongomani atemwe. Mimi sina la kuzungumza, lakini kulingana na yale ambayo tulikuwa tukiishi na hivi, kila mkongomani najua iko na maneno machache ambayo anaweza soutenir chef de l'etat kusema kwamba matatizo tuliyokumbana nayo na hivi ambayo rais wetu Aisha yatatua, inabidi tumpatie kura kwa muhula wa pili. Acha nikwambia kwamba wakati tulipokuwa kwenye opposition, wa ndugu zetu ambao walikuwa katika madaraka, mimi nawaita ni wanyang'anyi na wezi ambao walinyanyasa wakongomani katika ngazi zote zile. Mimi acha nikwambie hivi ndugu mtangazaji, wakati wa urais aliyepita Joseph Kabila, kama hivi tunakuta njia za ng'ombe, wanaandika heshimu njia ya ng'ombe, lakini katika utawala wetu zile njia zimefutika. Tulikuwa na watoto wetu ambao walikuwa kiishi porini, akifika hapa kubarabara ilikuwa shika ni kushika, lakini leo aishaanza tembea uhuru na anajisikia kwamba ni bingwa. Make ni utawala wa Felix Tshisekedi. Tazama gratuité de l'enseignement kwetu hivi ilikuwa ndoto, lakini isha kwa vitu ambavyo viko hadharani, wakongomani wako wanavijua. Miaka anaenda rudi ambayo tulikuwa hatujawahi kupata ile carte pour citoyen, carte d'identité, lakini nakwambia a partir ya jana bali lancer officiellement ile kazi ya kila mkongomani akamate carte pour citoyen yake. Ile ni ishara ya kuonesha kwamba Felix anapenda nchi yake na kukazia kwamba yeye ni demokrate, hataenda tofauti na constitution pour dire que le 20 décembre election itakuwa, atakuwa pale kubriguer mandat. Tunaambia watu twende kuma election na wafanye maamuzi yao.
Haya, asante sana, ila MBC TV na kushukuru pia, inaomba sapoti kutoka kwa UDPS maana mko madarakani, au sio?
Ni vema kwetu sisi. Acha mimi nikushukuru zaidi ndugu mtangazaji, kwa kuwa wasikilizaji wa redio yako watafaidika kwa zaidi sana. Na hivyo kwa kuwasaidia sisi, acha nikuambie kwamba mambo ya swala la wajournalist wala za utangazaji, mimi nakuambia utawala wa rais umetia watangazaji kuwa 4e puissance, soit 4e pouvoir. Unaona wakati uliopita watangazaji walikuwa wakinyanyaswa, lakini wakati wa Felix ni mtu ambaye ametia watangazaji kuwa huru na kuwapatia nguvu zaidi.
Shukuru Mungu vyenye anatufanyisia hapa.
Labda kuna watu ambao walikuwa wanafikiria hapa palikuwa hospitali na wengine walitoa maoni mbalimbali. Hivi mlikuwa mnapeleka wagonjwa sehemu gani kwa haraka, mtu ambaye alikuwa anazidiwa?
Hakuna baba, tukisema twende Katanga ni mbali, tukisema twende Malinde ni mbali, tukisema twende Fizi ni mbali. Tunatafuta kinga hakuna, tunatafuta moto hakuna, tunatafuta gari hakuna, basi tunaenda na mugulu, vitu vinaharibikia munjia, tunaleta ni maiti.
Poleni sana na leo mmepata hospitali ambayo inaitwa Ehungwe. Labda kijana huyu ambaye alikwenda kufanya jambo hili, una neno gani? Maana yeye anaishi nje ya nchi na amejitolea kufanya hapa kwao. Labda una neno gani?
Mie namshukuru tu Mungu Baba kisi anajitokezea kuona Kalongwe ba mingi biko Bulaya, lakini hapa kutosha hii msaada ya kusema tusaidie batu benye biko Kalongwe, lakini huu baba Mungu akamuingia na upendo yake akaona asaidie batu ya Kalongwe, na tunamshukuru Mungu azidie kumutia nguvu.
Asante mama, tunakushukuru. Pia hapa kuna chezwa ngoma, natumaini na wewe unaweza kwenda kucheza kidogo, maana ni kusherekea pamoja.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Kiongozi, jambo.
Jambo.
Labda ungejitambulisha kwenye MBC TV.
Mimi naitwa Mlumu Wilonja Isaac Mwanalongwe. Mimi ni premier conseiller wa Ehungwe.
Na tumekuona leo kwenye uzinduzi wa hospitali hii Ehungwe, labda unaweza kusema nini?
Ni kusema mimi nashindwa kuongea kwa sababu roho yangu inadundadunda kama vile ule askofu Akulilangi aliongeaga kule Baraka, sema kwa ajili ya furaha tu inadundadunda. Nimepokea watu ambao sikuwa nategemea nitawapokea. Nimejengo nzuri, watu wote wamefurahi tu, na hata wanajeshi walikuwa hapa wamefurahi sana.
Labda ijapokuwa roho inadunda dunda na furaha kubwa kuona mara ya kwanza kabisa watu wa Kalongwe wamepata hospitali na sio centre de sante, ni hospitali ambayo imejieneza na ina madaktari. Labda tungetaka kupata neno ambayo ingetoka kwako kama wewe vile msimamizi ambaye umesimamia mwanzo hadi mwisho wa jengo hili kusimama. Tungetaka tupate taarifa kutoka kwako, pia watazamaji wetu wapate kusikia na kuona yale ambayo yalikwenda kufanyika hapa. Programu zitakuwaje? Maana watu wanazoea vya bure siku hizi, labda kutakuwa malipo, vitu kama hivyo.
Ni kusema kweli unavyouliza ni kweli. Kwanza hivi tumepatia watu ofa bonisi ya siku 3 wapimwe, kila mtu yuko na mgonjwa kwa bure, lakini akionekana yuko na mgonjwa niko tabani sana, anaweza kalipa zile dawa, lakini tumepana ofa ya 3 jours. Na hizi siku ambazo baada ya hizo siku 3 kuna siku ambayo ya pili ya tatu ya nne yake watu wataanza kulipa yule ambaye atakuja. Na nafikiri kuna zawadi moja ametoa mtu wa IDPS, amesema kwamba hapa karibuni kukionekana watu wawili ambao wanakuja kuzalia hapa Kweungwe, watu wana zawadi kubwa sana ambayo inatoka kwa President Tshisekedi. Hiyo kitu inanipa moyo, ndio inasema kwamba furaha ambayo ninayo ni kubwa sana, kwa sababu hapa Kalongwe watu walikuwa wanazalia porini, wanaenda Makaseke, wanaenda Fizi, anafia njiani. No, lakini hivi tulichokuwa na daktari hapa, tuko na waganga, kwa kweli naona mambo yatakuwa mazuri sana.
Labda watu walikuwa wakizungumza kwamba hospitali hii ni ya mwanasiasa ambaye anatumika kwa ubunge wa taifa, na hatuwezi tukamtaja jina, lakini watu vilizagaa mitandaoni pia hata na watu walichukua taarifa hizo kusema kwamba labda hii ni ya mwanasiasa fulani ambaye alitengeneza. Kiupande wako unaweza kuwa na ujumbe gani kwa watu ambao walikuwa wakizania zaidi?
Mimi naweza kusema neno ambayo mimi najua. Unaona wanasiasa wanatumika pamoja na watu ambao sio wafanya siasa. Na ikiwa yeye ameingia kwa huyu mwenye siasa, mimi siwezi nikajua zaidi. Lakini mimi najua kwamba Kweungwe kuko hospitali, kuko radio. Na kule kwenye tulipewa parcela nyingine ya bakaniambia kwamba ni ya mwanasiasa asiende Monepelelo. Na hiyo tukaja tukaweka jiwe, yeye anapenda ajenge hospitali nani soko kubwa hapa ya kifahari. Na hivi nadhani kesho kesho kutwa tutaanza kumwaga mawe pale, itaanza kujengwa. Na hospitali yenye pia hospitali Nilisikia kitu kama hicho kwamba unaona wafanya siasa ni watu ambao wekagi vitu vyao open, hawekagi wazi.
Yeah.
Wafanya siasa anaweza kuambia kwamba hicho kitu sio changu na kumbe ni cha kwake.
Ndio.
Anaingiza kwenye mtu mwingine. Hapo kati ndo naweza nikasema kwamba hapa siwezi nikaingia Ihungwe na Monepelelo, lakini najua kabisa 100% soko ni ya Monepelelo. Ihungwe hapa yatufungulia vizuri sana.
Ndio. Labda kwa mwisho kumaliza na kwako, una ujumbe gani wa mwisho kwa raia na watazamaji ambao wanaishi diaspora? Maana wanaofanya hivi vitu ni watu ambao wanaishi diaspora na wamejitolea zaidi kwa sababu aliona ugumu ambao unapatikana hapa Kalongwe. Labda unaweza kuambia nini zaidi kwa upande wako?
Mimi kuambia wale ambao wapo nje kule inabidi walete kabisa ni watu kwanza, Ihungwe Monipelelo naona ni watu wa maendeleo kwenye zone ya Fizi. Naweza nikaomba waongeze hata Ihungwe aongeze vingine, Monepelelo naye aje aongeze vingine. Hapo naona raia watazidi kunani, tunaweza kusema kwa Kiswahili wanaweza watafurahia zaidi sana, kwa sababu ile mateso ambayo walikuwa wanapata, ile mateso ambayo walikuwa wanapata yatakuwa yamekwisha.
Yeah. Hacha basi sisi MBC TV ikushukuru pia, hata moyo wako bado unaendelea kudunda dunda, basi tukutulize kwanza chini ili kwanza upoe, maana bado moyo unaendelea kudunda dunda na furaha zaidi ambayo imekwenda kuonekana kwamba leo mmefanya uzinduzi na watu kesho yake wataanza kuja kupata matibabu kwenye Ehungwe Hospital.
Ndiyo, nashukuru sana. Na mimi kwanza, kuna mtu mwingine amejitokeza amesema kwamba kupitia Ihungwe atafungua njia ya hii barabara kubwa hapa kutoka hapa na Kalongwe hadi Kaseke.
Yeah.
Lakini ndio yani nisema kwamba watu wafanya siasa hatujui kama sijui, inawezekana anza kuwa Monepelelo hatujui, lakini vingapi vinapita pita hivyo tu.
Yeah.
Nashukuru sana mimi na nyinyi kuja kwenu hapa kutusikiliza, kupita kwenye vitu vyote ambavyo vimepitika hapa, ni furaha kwangu sana.
Haya basi, sisi tunakutakia kila laheri na kazi njema, na Mungu awabariki na muendeleze kufanya matukio makubwa ya kuzidi haya.
Asante sana na nyinyi, Mungu awabariki sana.
Asante. Ndugu mtazamaji wa MBC, acha niseme shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji wetu ambaye ulichukua subira kwenda kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Daniel Pro ambaye amesababisha nipate kuonekana siku ya leo na matukio yote ambayo ulikwenda kuyaona siku ya leo. Tulikuwa kijijini Kalongwe ili kukuletea maandalizi ambayo ulikwenda kuyaona ndugu mtazamaji. Na hospitali hii natumaini itakuwa ni hospitali ya kwanza katika tarafa la Fizi kuja kujikita katika maeneo ya Kalongwe. Pia sitokosa kushukuru zaidi sana viongozi ambao walitualika na sisi tupate kupitia jambo hili hapa katika kijiji cha Kalongwe. Sina la ziada, tukutane katika vigongo vingine ambavyo vinakujia hapo mbeleni ndugu mtazamaji wetu. Chao.